Ninaitwa Mwalimu Ibrahim Emmanuel wa Ijue Biblia, kama ilivyoandikwa katika Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ukishakuwa na amani ndivyo mema yatakavyokujia. Yes, leo tunaenda kuzungumzia swala la Pastor Tony na baadhi ya waumini wanaoamini na wasioamini juu ya masuala ya miujiza. Yes, nataka leo nizungumzie mambo matatu. Mambo hayo matatu nitaenda kuyazungumzia kwa kina kidogo. Ninaomba unisikilize. Yes, usisahau kushare, kucomment na kulike. Okay, hayo mambo matatu ambayo yametokea hivi punde tu, siku chache ambazo zimepita. Yes, baada mke wa Pastor Tony kutoa ushuhuda wa mumewe Pastor Tony kuweza kujaza gesi kwa kupuliza. Yes, watu wengi sana wameshout, wengine wamekuja juu, wengine wamesema usituchukulie hivyo. Yes, sasa ninaenda kujibu swala hili kwa pointi tatu. Yes, kwa Pastor Tony na kwa waumini wote wanaoamini na wasioamini. Jambo la kwanza, si kila muujiza utawekwa hadharani. Naweka pause, narudia. Si kila muujiza utawekwa hadharani. Yes, wanaosoma maandiko, Yesu Kristo alipokuwa akiponya, kuna muda Yesu alikuwa akiponya anawaambia msimwambie mtu yoyote mambo haya, msimwambie mtu yoyote mambo haya. Nini Yesu alikuwa anamaanisha? Maana ni hivi kwamba si kila jambo ambalo unalitenda utaliweka hadharani. Kila jambo lina wakati wake. Inawezekana mke wa Pastor Tony, mtumishi wa Mungu huyu, amesema lile jambo si wakati wake, ndio maana watu wengi sana wamedoubt, watu wengi wamekuja sana juu. Hilo ni swali, ni point ya kwanza au ushauri namba moja. Ushauri namba mbili ni kwamba chochote watumishi wa Mungu mnatakiwa mfanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Chochote watumishi wa Mungu mnatakiwa mfanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yes, nakupa mfano. Petro na Yohana walipokuwa wakikwea wakienda hekaluni kusali yapata saa 9 kama sikosei, walimkuta kiwete ambaye hajawahi kutembea toka kuzaliwa kwake, takribani miaka 20 huko na kuendelea. Sasa yule kiwete alitarajia kitu kutoka kwa. Tazama, nini maana kukwambia hivyo? Watu wengi wanatarajia kitu kutoka kwa watumishi wa Mungu, lakini Petro na Yohana akasema hatuna fedha, ila hichi ndicho tunachokupa. Wakamwambia simama na uende, jitwike godoro lako na uende, ukawaambie kwamba Mungu amekutendea, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, kupitia Yesu Kristo wa Nazareti. Yule kiwete alivyoenda na watu walivyomwona, walichomwa mioyo yao. Unaona sasa jambo hili kwa ajili ya utukufu wa Mungu, walichomwa mioyo yao. So walichomwa mioyo yao. Petro na Yohana walivyohubiri, watu wengi waliokoka, walimpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Sasa kama mtumishi wa Mungu umefanya muujiza wa kujaza gesi, ina maana kuna watu wengi watakufata kwa ajili ya muujiza huo, kwa sababu wana shida na hayo mambo ambayo umeyafanya. Kwa mfano, umejaza gesi kwa mdomo, ina maana watu watakufata, na gesi zao, watakwambia tujazie na sisi. Nilisoma comment ya mtu mmoja anasema nipulizie na pochi yangu ijae hela. Unaona, wanadhihaki kwa sababu gani? Kwa sababu kumbe ukigundua lile jambo halijafanywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, halijampa utukufu Mungu. Umeona sasa kwa sababu gani? Ni jambo la faragha, ni jambo ambalo si kila ushuhuda lazima utasemwa mbele za watu. Ina maana kama Pastor Tony angeponya kipofu akaona, ina maana vipofu angemfuata wakamwambia tuponye, maana una Mungu mkuu. Ina maana kama kuna Pastor Tony aliponya viziwi, aliponya viwete, aliponya viziwi, akaponya viwete, ina maana hiyo issue watu watamfuata kwa ajili ya utukufu wa Mungu, watamfuata kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na wenyewe waponywe. Kama aliponya mtu mwenye ukimwi, watakufata Pastor Tony waponye kupitia jina Yesu na nililo gonjwa la ukimwi. Lakini sasa na pia mtumishi wa Mungu, jambo la tatu ni kwamba umewajibu vibaya. Oh. Nakumbuka mtumishi mchungaji Masanja, Mungu ampe baraka tele, aendelee kufanya kazi ya Mungu. Baada ya sakata la mke wake, Masanja alikaa kimya, alikaa kimya, maana Yesu anasema majibu yenu yawe ndio au sio.
Nimeona video Pastor Tony anasema wewe unajiuza kwa ajili upate mtungi wa gesi, sisi tunaomba maombi. Haifai. Mtumishi wa Mungu, jibu lako natakiwa liwe ndio au sio. Nakupa mfano wa mwisho, Yesu Kristo walivyomuuliza eti wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, aliwaambia wewe wasema. Hana neno zaidi, nyinyi ndo mmenishtumu, nyinyi ndo mnasema, sijasema mimi. Ina maana kumbe kila kitu tunajifunza hapa tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Chochote Mkristo, mtu uliokoka, umempokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, kuwa mfano kwa watu. Fanya jambo lako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mambo yako yatajieleza mbele za watu na watu wote watakufuata wewe, waonyeshe njia, waonyeshe njia na itakuwa utukufu mbele za Mungu. Maana Biblia inasema ipo siku na saa wamwabudu Bwana atamwabudu katika roho na kweli. Wewe Pastor Tony ni mtumishi wa Mungu, nakupa big up. Mungu yuko pamoja nawe, endelea kupambana, endelea kuhubiri, endelea kufanya kazi ya Mungu, endelea kusonga mbele, usiangalie mtu yoyote. Ilo ushauri wangu ni katika hayo mambo matatu. Asanteni sana. Mimi ni Mwalimu Ibrahim Emmanuel wa Ijue Biblia. Asante sana.